Ambaye alikuwepo wakati ambapo soko hili lilikuwa likianza yapata miaka 9 iliyopita anapata nafasi. Na Lofty, ninavyoarifiwa ni kwamba leo wafanyabiashara 1400 watakuwa wakipata nafasi za kuweza kufanya biashara hapa. Na Lofty, kama unavyoona picha ya moja kwa moja nyuma yangu ni kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, japo wanapanga foleni kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kufanyia biashara. Nitakuwa nikiwakaribia nione iwapo nitaweza kuzungumza na baadhi yao, wanieleze iwapo kwamba maoni yao ni yepi, ni yepi ambayo yamerekebishwa haswa katika shughuli hii ya ugavi, na ni vipi ambavyo pengine wenyewe wangetaka mambo yashughulikiwe hapa. Na Lofty, pia ukiangalia pia vyombo vya usalama, iwapo mpiga picha wangu wataweza kupata vyombo vya usalama wako hapa kwa wingi, usalama umeimarishwa, pengine tu kudhibiti hali isije ikawa kwamba watu wakaweza kuzua rabsha kutokana na ugavi huu. Kwa hiyo maafisa wa polisi wamejitokeza kwa wingi sana katika eneo hili kuweza kufanya hali hii ama kuweza kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika vizuri. Kwa hiyo Lofty, nitakuwa nikizungumza na hawa wafanyabiashara tuweze kujua tu ni maoni yao ni yepi, wangetaka mambo yafanyike vipi hapa katika eneo hili, wangetaka pengine ugavi ukwe vipi. Pengine nitaona tu kama kuna ambao wataruhusu kuzungumza nami hapa ama wataniruhusu. Pengine naweza zungumza nanyi kina mama zangu na baba. Hujambo, nieleze mwanzo jina lako, alafu unahisi vipi leo hii kwamba ugavi wa soko hapa unaendelea?
Halo.
Pengine nieleze tu unahisi vipi kwamba leo hii ugavi wa nafasi za biashara hapa katika soko la Karatina unaendelea, na mwanzo nieleze jina lako.
Jina langu ni Erastus Ndombi. Na mimi naona hii soko sasa ni poa.
Hapo awali mlikuwa na malilio, pengine mlikuwa na malilio kuhusu ugavi, na leo hii wamekuja kugawa. Pengine ni nini ambayo wamejaribu kuimarisha katika kugawa mambo hii ambayo nyinyi wenyewe pengine mnafurahia leo hii?
Eh?
Nauliza tena, hapo awali mmekuwa mkilalamika kwamba soko haijafunguliwa hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuzindua rasmi, na leo hii wamekuja kufungua. Pengine maoni yenu ni yepi? Ni nini ambacho wameimarisha ama ni nini ambacho wamefanya vizuri zaidi katika ugavi huu?
Kwanza mimi naitwa John Maina Wainaina. Mimi ni mfanyabiashara katika hii soko. Kitu ya kwanza trade wamefanya kwanza wame make sure watu wale ambao walikuwa wanalia kule soko, wale walikuwa na shida, ndio wamekuwa watangulizi, wamekuwa the first person to enter in this market. So we are very happy. Mtu akienda angalie kitu yake, hiyo ndio Mungu mwenyewe amekubarikia.
Pengine wanatumia njia gani haswa hapa kwa kugawa soko?
Ni lazima ukuje na kitambulisho chako cha taifa, alafu ukuje na uende kwa register, uonekane kweli wewe ulikuwa mmoja wao wa wale watu walikuwa wanalilia kule soko. So kutoka hapo unapewa cheti cha kuonyeshana wewe ni mwanachama na pia your bakara ama your soul is there.
Naam, Lofty, umepata tu picha ya jinsi ambavyo wafanyabiashara hawa wanagawiwa soko hizi. Wanasema kwamba lazima uje na kitambulisho na uweze kudhibitisha kwamba wewe ni mfanyabiashara hapa katika soko hili la Karatina kabla uweze kupata nafasi. Kwa hiyo ni shughuli ambayo inaendelea tu Lofty hapa katika soko hili, watu wamejitokeza kwa wingi zaidi, na nitakuwa nikisonga hadi katika meza ambayo shughuli hii inafanyika Lofty, tuweze kujionea wenyewe ni vipi ambavyo mambo yenyewe yanaendelea hapa. Katika meza ya huduma mwenzangu Lofty, ni kwamba kuna maafisa kutoka kwa serikali ya kaunti Lofty ambao wamefika hapa kuweza tu kuhakikisha kwamba mambo yanaendelea sawa. Naona usajili unaendelea, mtu anaambiwa kwamba anachukua karatasi ambayo imeandikwa namba. Kwa hiyo kuna karatasi ambazo zimeandikwa namba, na ile nambari ambayo unapata ndio inamaanisha kwamba hiyo ndio soko yako. Pengine mpiga picha wangu ataweza kupata picha hizo za shughuli zenyewe zinavyoendelea hapa Lofty. Ni shughuli katika ugavi wa soko hapa katika soko la Karatina, wiki tatu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua rasmi soko hili. Wafanyabiashara wanaweza kujivunia, kwani kwa mara ya kwanza wataweza kuingia katika soko hili. Kwa hiyo Lofty, wamejitokeza kwa wengi. Nitazungumza pengine na mama wa pili tu anieleze. Mam, pengine unajihisi vipi leo hii kwamba mnaweza kugawiwa soko hapa?
Mi nasikia poa kwa sababu hii ugawaji iko sawa na iko na haki.
Pengine hapo awali kulikuwa na malilio na leo hii mnasema kwamba ina haki. Ni nini ambayo wamefanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba kila mfanyabiashara anapata kwa njia ambayo inafaa?
Vile wamefanya ni ile mtaratara inaenda iko poa sana, na sisi tumefurahi.
Kwa sababu tulikuwa hatujatarajia hivi, tulikuwa tunaona kama tutanyang'anywa soko, lakini leo tuko sawa.
Naam, asante sana Lofty. Mtaratara kwa lugha ya Kikuyu ni mpangilio kwa Kiswahili. Kwa hiyo anasema mpangilio ambao shughuli hii inaendelea imekuwa ni shwari zaidi na wanafurahia hawa wafanyabiashara hapa katika soko la Karatina. Lofty, pia nitakuwa nikitafuta kuzungumza na viongozi ama maafisa wa kaunti ambao wako katika eneo hili, watueleze haswa ni mambo yapi ambao wanazingatia wakati ambapo watakuwa wakipeana soko hii. Lakini kwa sasa Lofty, hapa katika soko la Karatina mambo yapo shwari. Ugavi wa vibanda katika soko hili la Karatina ambalo ndio soko kubwa zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati na ya pili kwa ukubwa katika Afrika nzima unaendelea hapa katika mji wa Karatina, kaunti ya Nyeri. Mwenzangu Lofty.
Na Ibrahim, mtaratara, mpangilio, mchakato na kadhalika. Kunayo hoja ambayo ilikuwa imetolewa awali ya ule ufinyu wa vile vyumba. Hilo tatizo litasuluhishwa ama watachukua kama walivyopewa?
Naam, kwa sasa wafanyabiashara hawa wanachukua nafasi hizi kama wanavyopewa. Kumbuka kwamba jana walikuwa wakisema kwamba nafasi zenyewe ni ndogo, lakini kwa sasa manake nimekuwa nikizungumza pia na wale ambao haswa walikuwa wakilalamika jana, wengi wakiwa ni wale wafanyabiashara wa tikiti maji, ukipenda watermelon kwa Kiingereza, wakisema kwamba nafasi ambazo wanapatiwa kufanyia biashara zao ni ndogo. Lakini kwa sasa Lofty, jambo ambalo linafanyika hapa, lile nafasi ambalo unapewa inabidi umeridhika nalo kabla ya kuweza kufanya malalamishi. Kwa sasa hamna nafasi ya malalamishi hapa, manake ni mambo ambayo yanafanywa kwa njia shwari, yameandikwa katika makaratasi. Unakuja unachukua karatasi yako, ile nambari ambayo umepatiwa ndio inakuwa ni kibanda chako. Kwa hiyo kwa sasa hakuna nafasi ya kuweza kulalamika iwapo nafasi ni ndogo ama nafasi haikuridhishi wewe kama mfanyabiashara. Mwenzangu Lofty.
Asante sana Ibrahim Karanja, endelea kutuletea mtaratara kutoka pale soko la Karatina Nyeri, wakati vyumba hivi.